Box on the track.
Mchungaji, afadhali nimekuona. Mguu ulikuwa nakuja kwako.
Bila shaka.
Naomba uniombee pombe, matatizo mengi sana.
Sawa. Hata Mwenyezi Mungu alisema kwamba wacheni watoto wadogo waje kwangu, ina maana ufalme wa mbingu ni wao. Upo tayari kuwa mtoto wa Mwenyezi Mungu?
Sasa mimi tayari sijui Mungu atanielewaje. Nimekuja ili uniombee.
Sawa. Kuwa tayari kwa ajili ya maombi.
Nipo tayari.
Baba, katika jina la Yesu, tazame mtumishi wako. Kuanzia leo tunambariki, tunamfuta madhambi yote aliyofanya katika maisha yake. Tunampoteza katika vilinge vya pombe, tunamfuta kabisa, tunampoteza mawazo yake ya pombe yapotee. Kuanzia leo Baba, tunamkabidhi mikononi mwako, mfanye mtu huyu ulete neema zake katika maisha, bariki maisha yake aweze kupata kuendelea. Baba Mwenyezi Mungu, katika jina la Yesu tunavunja nguvu za giza zinazomzunguka, mateso, masumbuko yote anayopata Baba, katika jina la Yesu Baba tunakemea, tunamrudisha katika njia salama katika jina la Yesu Baba, katika jina la Yesu tunamkabidhi maishani mwako, tuomba kushukuru, sema amen.
Asa kwanza, acha kwanza, acha kwanza, acha kwanza. Subiri kwanza nikuulize swali.
Hebu simama.
Mbona jana nilikuona pale,
Naona wapi?
nilikuona pale,
Pale wapi?
je, nilikuona motoni sijui.
Sawa. Kuanzia leo nataka uje kanisani kwetu, uzidi kuja kusali, sawa? Eh?
Hapa bado mapepo
Mapepo bado kweli.
inabidi naye unywe kwanza kama ulivyokunywa juzi.
Hebu inuka, inuka kidogo, inuka kidogo, inuka, inuka,
Nguvu sina.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
inuka. Haya maisha kijana mdogo kama wewe unakunywa pombe au unakesha kwanza kwenye mipombe hivi, kwa nini usiache pombe? Pombe ni nini? Kusaidia nini vijana kama wewe? Kwa nini usiende kwa Mwenyezi Mungu uweze kusikiliza kupitia pombe? Wewe unakaa kunywa pombe na kunywa pombe unashindwa hata kusimama, eh?
Naona.